Roho ikihamishwa ndani, unaingiziwa jini. Ndio maana unaweza ukamwona mtu ana roho mbaya, kumbe ameingiziwa jini. Unamwona mtu ni msengenyaji, kumbe ameingiziwa jini. Jini ni roho, linaweza kuvaa mwili. Usione mtu ana roho mbaya, usione mtu anatamani kuharibu vya wengine, usione mtu apendi wengine wapate sifa njema, usione mtu anafitini mtu wakati hafitiniwi. Yaani wewe unamfitini mtu ambaye yeye huyo mtu hakufitini. Unachukia mtu ambaye yeye hakuchukii, unawaza ni nini shida? Kwa nini wamewekewa mapepo? Roho zao, mtu yeyote ambaye unamwona amekaa kushoto kushoto, amepinda, ndani yake hayumo, ndani hayumo. Ni lugha kidogo ngeni kwako, pengine ndio unaisikia. Hayumo ndio nini? Yaani umo ndani ulishaibiwa, haupo, sio wewe. Sura ya nje ni wewe, lakini mtu wa ndani hayupo, alishachukuliwa. Ndio maana Mungu anatuambia baada ya kuokoka tujaribu kugeuzwa na kufanywa upya ule utu wetu wa ndani. Utu wa ndani maana yake ni ile roho ambayo Mungu alipulizia pumzi ya uhai. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye mtu wa ndani, na huyo ndiye ambaye anafanya vita. Huyo ndiye anayewindwa kama ndege. Huyo mtu wa ndani, huyo ndiye watu wanapiga mipango, tutamuondoaje ili huu mwili ufe, ili tuchukue shamba lake. Tutamuondoaje? Tutamuondoaje ili wa kishetani aje awe pale alime shamba akae nyumba? Tutamuondoaje? Huyo ndiye anayewindwa, huyo wa ndani. Huyo ndiye ana kusudi la Mungu, huyo ndiye anahurumia watu, huyo ndiye anapenda watu, huyo.